Huyu Kicheko vipi? Mbona hajarudi mpaka sasa hivi? Au amekimbia kazi? Aya sasa, wale waliosema oh, mwaka huu kipara kitaota nywele. Mpaka kipara kitaota nywele. Kibarua kimeota nyasi. Yapo wapi sasa? Kakimbia mbwa yule. Mchezo kazi ya ulinzi. Kazi za ulinzi tunaweza sisi. Tunakesha usiku, tunapigana na wachawi. Mtoto wa Kizanzibari laini laini yule. Kwenda na boti kurudi na boti. Sisi watu wa Mwanza tunaondoka na basi, tunalala siku mbili njiani. Atuli sehemu ya kula, wenzako wameshuka wanakula, wametoka kwenye basi. Unaangalia TV, unaulizwa vipi mjomba, una njaa? Oh, hakuna, mimi nikila nasikia kichefuchefu kwenye basi sasa nikatapika, kumbe una hela ya kula.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Haya watoto, nendeni kulala.
Dada, ngoja basi tumalizie hiyo ya mwisho.
Nendeni mkalale. Kesho mtamalizia.
Muda Zuzu tukimalizia hapo kuna shida gani? Movie yenyewe imebaki kidogo tu inaisha.
Kingu.
Mbona bado ni mapema, alafu na wakimbiza watoto waende ndani?
Movie niloweka ni ya kizungu, hivyo haifai kuangaliwa na watoto.
Oh, kumbe mimi nilidhani labda wataka tulale sebuleni.
Kulala sebuleni tena jamani? Labda hiyo siku tutakayolala sebuleni, watoto tuwasafirishe.
Wataenda wapi sasa wakati hapa ndo wamefika?
Hata kwa hawa wakakae siku mbili tatu, ili mradi sisi tujiachie humu ndani.
Nimeipenda hiyo.
Itakuwa ni nani usiku wote huu?
Sijajua ni nani. Ngoja kwanza nikamfungulie. Wewe ni nani?
We Big Popa, mimi unijui, ila mimi nilikuwa na shida na Madam Suzi ati Madam Vistoni.
Wewe usiku wote huu si ulitakiwa muda huu uwe kazini?
Madam, ni historia ndefu ati wewe niruhusu niingie ndani nikae chini nikuelezee kila kitu, yani everything nitakwambia ati.
Sawa, karibu.
My baby.
Babe, mbona leo umenitembelea usiku sana? Vipi, kuna usalama kweli?
Nimekumisi tu. Hali hiyo yenyewe unaiona inashawishi.
Bad boy.
Wewe ndo na makosa. Mtoto wa watu nimelala kitandani hadi usingizi nakosa. Yaani kutwa na kuwaza wewe tu. Ikabidi nije. Na kama penzi Ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia na wana wawezi na kupenzi pia pawa pawa naishi wapo.
Niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, ona wezi kwako pia pawa pawa naishiwa pawa. Unajua baby, nimefurahi sana. Nimekumbuka siku ile tulivyokuwa vacation.
Jakabati toke chicha, weka tabasamu pige picha, ili penzi letu linatisha, maana limezungukwa na makopa. Baby umenibamba, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. Baby umenibamba mbaya, hivi unarudi au unakwenda? Hiyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. I love you, mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona ukweli ukufikie. Wakisema tuachane.
Oh. Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zira nazopata 100%. Oh, mjusi ukuta wa palasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuimbia, pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa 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 pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na we, mimi na we. Hey.
Madam, hivyo ndo ilivyokuwa ati, kila kitu ndo hivyo.
Hivi huyu kipara ana shida gani? Ndio akufungie nje usiku wote au kama mnyama jamani?
Sio leo tu ati madam, kila siku amekuwa akinionea mimi ati, ananifungia nje. Leo imeniuma, imebidi nije kukupa taarifa ati madam. Ah, yule baba ananiumiza mimi, ananionea.
Pole, pia samahani kwa kila kitu. Kesho nitaenda kuongea naye na ikiwezekana aondoke kesho hiyo hiyo.
Mpenzi, usifanye maamuzi haraka haraka hivyo. Kesho inabidi uende kwa Kipara ukasikilize maelezo yake. Huenda kuna misunderstanding zinaendelea hapa katikati.
Misunderstanding ipi? Ya kumfungia mwenzie nje au? Mimi huyo kijana nimemtoa kwao. Hivyo chochote kibaya kikimkuta nitaulizwa mimi. Haya, mimi nitajibu nini sasa?
Madam, huyu mwenzangu atakuja kuniua ati, kwa sababu jana chupu chupu ati niliwe na wachawi madam. Ah, yule baba ana roho mbaya, ana roho ya kikatili ati kanifanya ning'ate na umbu kote na vipele umu mote ati madam.
Mimi naona hapa mambo asiwe mengi. Kipenzi, nenda kamwandalie chumba cha kulala, kile chumba cha wageni kile. Kesho kila kitu nahisi kitakuwa sawa.
Sawa.
Ila madam usisahau kuwasha na IC ati.
Mbona unaenda kazini bila kufunga shati?
Hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji. Sogea karibu yangu, waridi.
Yaani unavyomfunga hivyo vishikizo, utafikiri mtoto wa chekechea vile. Nyi wanaume mnapenda sana kudeka.
Mama bwana, umeamka salama lakini?
Mimi nipo salama, namshukuru Mungu. Nawaona na nyie na mahaba yenu asubuhi asubuhi.
Mahaba wapi mama? Nilikuwa namfunga tu shati ili aende kazini akiwa yupo smart.
Vizuri. Ila ni afadhali nimekuwahi babangu. Najua huyu mwenzio ameshapona. Na mimi tena sio mkaaji wa hapa. Narudi tena nyumbani kwangu. Kwa hiyo nitakuwa nakuja tu mara moja watembelea na kurudi kule.
Sawa mama, nashukuru sana kwa msaada wako. Umekuwa karibu nasi kwa kipindi kigumu sana. Lakini kumbuka hapa sana kwako. Muda wowote, wakati wowote, unaweza kuja utakavyo.
Kuja nitakuja. Lakini sasa usimchakaze mwanangu. Kama mnapendana, wewe jipange, njoo nyumbani utoe posa.
Sawa mama. Kuhusu jiko wala usijali. Mambo yakiwa sawa tu, itakuja kuleta barua kwa ajili ya uchumba.
Mambo si ndio hayo sasa. Haya, mimi ngoja niwaache. Wewe tena unapenda sifa.
Huyu ni nani?
Mimi mwenyewe simjui.
Amjambo wote.
Hatujambo. Shikamoo dada.
Marahaba. Mimi natoka. Kaka yenu bado yupo chumbani amelala.
Dada, nilikuwa naomba niende na Kengu kwao. Nataka nikamwone dada Hawa maana nimemisi sana.
Sawa, haina shida.
Ila mimi nitaenda moja kwa moja, maana baba ndo anafika leo.
Kaka yako tayari ameshanipa taarifa. Hivyo wala usijali. Fina, wewe utarudi.
Nimekuelewa dada.
Kama upo tayari tunaweza kwenda.
Sawa madam. Wewe kipara wewe. Kipara, hebu fungua geti hilo.
Yaani wewe umeenda kulala huko sasa hivi ni hiyo unajileta. Sasa basi, hizi habari lazima nimwambie bosi wako. Shen style.
Madam, kumbe na wewe upo. Karibu ndani.
Hivi Kipala, unaona huu mwezi mmoja nilokupa ni mwingi, si ndio? Na ndio maana unafanya drama zako ili uondolewe.
Ah, madam, ni drama gani hizo ambazo mimi nazifanya jamani?
Hizo hizo ati za kunilaza mimi nje usiku wote ule, nimeng'ata na mimbu tu. We baba una roho mbaya.
Ah, madam, mimi na mwenzangu tulikuwa tunataniana tu, sio jambo serious. Unajua tukibakigi hapa wenyewe tunakuwaga wapweke sana, ndio maana kuna muda tunaamua kuchezaga michezo ya kujificha na kufungiana geti.
Matani gani hayo ya kumlaza nje mwenzio kila siku mpaka anakuja kushtaki?
Ah, wewe ni lini tena mimi nimekufungia geti ukalala nje? Au ndo unatafuta sababu ili mradi mimi nifukuzwe kazi wewe uchukue nafasi yangu, si ndio? Hebu muogope Mungu bwana.
Ndiyo ati wewe unanifungia mlango kila siku madam, hapo huruma yako inahitajika ati huyu baba ana roho mbaya, huyu baba ana dhambi ati madamu Vistoni.
Usimsikilize, ni muongo tu. Unajua uongo tu.
Hebu nyamaza Kipala, hili likijirudia tena sitaongea, bali nitafanya maamuzi. Emnipishe.
Kwa hilo hujanikomoa, mbona bosi wangu amepoa, sijafukuzwa kazi, nimetulia. Hapa utaondoka wewe, mimi utaniacha. This your home, house bedroom for home. You understand?
Aweye, hapa mwendo ule ule ati wakuchongesha tu, nitachongesha paka utatoka hapa. Unanijua mimi ndo kicheko ati.
Utanichongea, umekuwa fundi vitanda sasa. Sasa mimi nikwambie tu, katika hii familia mtoto wa kwanza ni Suzi, wa pili Hawa, wa mwisho mimi. Ndo last born.
Chefu Nyorodo baya.
Au nikupeza dogo pate.
Hao watu ni moja ya kisasi changu. Kwa hivyo zitazameni vizuri sana hizo picha. Kingu. Kingu.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Oh my God. Wow. Karibuni sana.
Asante.
Asante. Niliwamisi. Tulikumisi pia dada. Believe. Believe.
Shikamoo dada Hawa.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Naona mapema umewahi ili umpokee baba.
Ndiyo, hivi ndo vizuri sasa. Shikamoo baba mdogo.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo. Karibuni mkae.
Usijali mwanangu, wewe jiandae tu nikukute nyumbani, maana nina shauku sana kukutana na wewe.
Sawa baba, lakini safari hii inabidi ukae muda kidogo, maana hatujapata nafasi ya kuzungumza vizuri.
Najua, ndio maana safari hii nimekuja moja kwa moja. Kwa hiyo naamini tutapata muda mwingi sana wa kukutana na kupiga story na kuzungumza mengi. Nataka nijue mambo yako ya shule na ripoti nyingine zinaendaje. Ah, okay. Hebu ngoja kidogo nakupigia. Ngoja kidogo.
Tulia, sema pepo utaumia. Tulia. Geuka. Geuka. Acha mapepo. Weka down. Ingia down. Down. Kaa chini. Kaa chini. Tulia. Tulia. Tulia hapo hapo. Utamwaga ubongo.
Shemeji.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani.